Hiyo tabia sijui ulianza lini. Wewe ni mdogo wangu lakini sielewi mbona unakuwa na hizo tabia za kisenzi namna hii.
Mark, nakuomba msamaha. Haitatokea tena. Na sitarudia kitu kama hicho.
Sasa wewe unajaribu kumaanisha nini? Unajaribu kumaanisha mimba ya shemeji yako ni yako?
Yeah.
Sasa hii mambo mlianza lini sasa?
Si muda mrefu, ila kama kimoja hivi, wiki mbili hivi tatu hivi zilivyoisha.
Mbona hukuwa na simu unipigie uniambie shemeji yako ameanza ndio nione kama ningekuja tusaidiane. Sasa wewe ushamwaga maji, ni sasa hiyo ndio unakuja kusema umekosea.
Mark, mimi nilitamani sana nikwambie, lakini sasa shemeji alikuwa ananitishia kila wakati. So alikuwa ananiambia kama kwamba nitaambia Mark, basa yangetangulia kukuambia kwanza kwamba mimi namtongoza. Alafu unajua angekuambia kwanza, haungenisikiza. So mimi nilikuwa naogopa sana. Alafu pia alikuwa anatishia kunitia watu wakanivamia. So unaona hata kama ingekuwa wewe ungeogopa.
Sasa unajua hii lazima tuite watu wa familia, hata kama ni babako ule mkubwa pale. Hatuwezi sameana tu tukiwa watu wawili.
Mark,
Lazima kukuja waelezee, hata ueleze mzuri vile mlienda na vile kulifanyika. Ndio sasa mimi nitaona vile kutakuwa.
Mark, mimi naona tu haina haja ya kuhusisha watu wengi katika hii. Alafu sababu utakuwa unanidhalilisha kule kijijini. Nitakuwa naangalianaje na rafiki zangu, ndugu zangu wengine huko. Mimi naona tu ningemaliza tu tusameane afu yaishe.
Sasa wewe unajaribu kutengeneza jina yako, tayari mimi ushanidhalilisha huko kijijini. Mimi nasemekana kwamba siko kijijini lakini bibi yangu yu mjamzito. Sasa mimi najibuje hiyo swali?
Na kwa mtu mzima, si unajua tunaweza ongea afu tuyamalize. Mwenyewe unaweza fikiria tu tutasaidianaje afu sababu akishamwagika hazoleki. Na mimi nakubali nilikosea. So tukisameana mimi naona ikiwa fresh tu. Haina haja tuweke watu wengi katika, unajua kawaida tu ya watu, tukishajua lazima tu kijiji kizima kitajua.
Ndio maana najaribu kueleza hivi. Hii kusamehana haitakuwa ya maana sana kama tutaongea tu mambo na mimi na wewe na tusameane hapa.
Basi ungemuita mke wako tuongee.
Mke wangu lazima akue. Watu wa familia wawili ama watatu lazima akue. Ndio sasa ujieleze mzuri kwa sababu mimi unanielezea, mimi tayari nilikuwa nishaambiwa hii, lakini sasa hawa wengine hawajui.
Mark, I'm sorry. So mimi naona tu tungesameana hizi maneno iishe kuliko uingize watu wengi wa kijiji alafu mwisho wa siku mimi mwenyewe ndo naonekana aje. Bro, tusameane tu yaishe tafadhali.
Sasa nikuulize hivi Ivan, tukisameana na wewe wakati tunaongea na wawili hivi, alafu baadaye hapo mbele tena ikuje itokee, mimi nitakuwa na nguvu ya kuelezea mtu yeyote wa kando kweli? Ataniambia mbona mara ya kwanza hukusema kwamba.
Mark, mimi nakupromise kitu kama hicho haitatokea tena. Haitatokea kabisa. Hata ikiwezekana mimi nihame katika huu mtaa kabisa niende, afadhali hiyo aibu nitokee kuliko tuweke watu wengi wa familia alafu mwisho wa siku ibaki mimi nadhalilika.
Unajua wewe umenidhalilisha sana, umenidhalilisha zaidi. Hata nilikuwa nimeanza kufikiria kwamba sasa mimi ndio niamue kukaa huko mahali nilikuwa, nikuache na shemeji yako mkae huko nyumbani, mfanye mambo yenu vile mlikuwa mmeamua kuendelea maisha. Kwa sababu hamwezi nichukua mimi mjinga, mimi nawatafutia huku kule. Na watumia huku angalau mkae vizuri. Hiyo ndio zawadi unaweza nipatia?
Bro, pole, nisamehe, tusameane tafadhali. Pole, yani nakubali mimi nimekosea, nakubali. Unajua muda mwingine shetani akishatawala akili ya mtu inakuwa vigumu. Alafu unaona mimi mwenyewe sikupenda kufanya vile. Shemeji alinishawishi kwa vitu vingi sana.
Unajua haliniingii akilini kabisa. Wewe ni mdogo wangu kabisa. Unanifuata mara tatu huku nyuma. Unatoaje nguvu? Unatoaje hiyo ushawishi ya kuamua kukaa kulala na shemeji yako?
Bro, pole, nisamehe. Nishakuomba msamaha mara mingi.
Hivyo ndo madugu wanaishi kweli?
Sameane tu.
Yaani. Hiyo ndo madugu wanaishi.
Tusameane bro. Sikuwa na njia nyingine ya kufanya. So inabidi tu tusameane yaishe. Ukiniwekea kinyongo hivyo, nimeshafanya kosa na nimekubali nimekosea. Na.